Poa kiasi afande.
Ah, sio kweli. Tuko poa sana. Yaani tuko poa zaidi ya poa, yaani mpaka hiyo poa yenyewe inamwagika.
Gari lenu lina vibali vyote?
Vibali vipi afande?
Vibali. Alafu mbona kama swali lako lina dharau? Unanivimbishia kifua?
Ah, afande. Sasa wewe una kifua gani cha kukutunishia wewe? Eti wewe una kifua cha kumtunishia afande? Afande muangalie.
Alafu mnajua hamjanijibu swali langu la mwanzo.
Ah, kuhusu gari. Lina vibali vyote ndio.
Niliwauliza mna jeki, gari letu limepata pancha pale.
Ulikuwa unataka utuombe jeki afande?
Yaani umetusimamisha hapa ili tuazime jeki.
Nyie ni marafiki eh? Kama ni marafiki mtakuwa mnaendana sana. Niazime ni basi hiyo jeki mara moja.
Afande, ulikuwa unataka tu kutuazima jeki?
Yaani umetusimamisha hapa ili tu tuazime jeki.
Afande, utachukua nayo muda gani?
Ni chapu tu. Itakuwa kwenye buti huko. Silipo wazi?
Ah, hapana. Afande, acha nikusaidie. Nenda tukaongea na mrembo.
Ah. Mambo hayo ni sawa. Unajua wewe una akili kama za mtoto wa kiume rafiki yangu.
Afande, yule pale babake hakuwa na mtoto wa kiume, kwa hiyo aliamua kumkuza yeye kiume kama unavyoona.
Nije nikusaidie?
Afande, nilikuwa bado sijamaliza kupiga story. Nilikuwa nina swali kwako afande. Nilikuwa nataka nikuulizeje afande, kati ya uniform ya sketi na suruali unapenda uniform gani?
Dada, hilo swali ungeenda kuuliza askari wa kike kama bado hujanigundua mimi askari wa kiume.
Naomba unisamee askari, nilikuwa tu nakutania.
Afande Imae. Basi bwana, JK tumefanya kazi.
Ah, imekuwa afadhali maana wadada tungewaweka sana.
Moja, kwamba hautaka uue mtu wala hautaka ufikirie hichi kitu. Naomba uniahidi hapa sasa hivi.
Panda kwenye gari twende.